Nimekutana na moja ya makomenteta wazuri sana katika ligi yetu ya Tanzania, Baraka Adson Mpenja, sauti ya radi. Nimekutana naye hapa na bahati mbaya amegoma kushuka kwenye gari. Baraka, habari yako?
Niko vizuri, unaendeleaje?
No, unanigomea kabisa kutoka kwenye gari.
Sasa mimi na safari yangu bwana, wewe umenikuta hapa na kusalimia, unataka maneno kidogo.
Sawa, tupe tathmini kidogo ya ligi kuu msimu wa 2021, msimu wa 2022. Tunafahamu ligi imeshakwisha, walioshuka wameshuka, waliochukua ubingwa wamechukua ubingwa pia, na wale ambao wanapata nafasi ya kushiriki kimataifa. Tuambie msimu mzima kwa namna ambavyo ulikuwa kwa vipi?
Kiukweli msimu ulikuwa ni mzuri sana kwangu mimi. Ni ligi ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa kuanzia kwenye kuwania nafasi zile nne za juu kwa maana top 4. Lakini mbio za ubingwa nadhani Yanga walikuwa wameshajitenganisha muda mrefu sana kiasi kwamba wakawapa kazi ngumu wapinzani wao ambao walikuwa ni Simba, Azam, nafikiri hao wawili wakajikuta wameangusha pointi nyingi sana na mwananchi akawa anapepea, akawa anaacha gap kubwa mno, pointi 10, 9, 10 na kitu. Na quality walikuwa nayo Yanga kwa maana ya kama timu, lakini kama mchezaji mmoja mmoja ilikuwa ni ngumu sana kuwapata, na mpaka mwisho wanachukua ubingwa pasipo kupoteza mchezo, kwa maana ya kushinda ile mechi dhidi ya Coastal Union ambayo iliamua ubingwa au vibana. Lakini pia wakaja wakamaliza msimu pasipo kupoteza mchezo, kwa maana ya mechi 30 pasipo kupoteza, sio pasipo kufungwa, kwa sababu ukisema pasipo kufungwa kuna mechi Yanga wamefungwa ila hawajapoteza mchezo.
Pasipo kupoteza.
Kwa hiyo kuna tofauti ya kufungwa na kupoteza mchezo. Unaweza ukafungwa kwa mfano 2-1, 3-2, wewe umefungwa lakini hujapoteza mchezo. Kwa hiyo Yanga hawajapoteza mchezo ila wamefungwa msimu huu. Ndio maana wana magoli 8 ya kufungwa ila wao wamefunga mabao 49. Simba of course msimu wao uliharibika, nafikiri game zile mbili walizopoteza dhidi ya Mbeya City, dhidi ya Kagera Sugar, wakadondosha alama 6 kwanza. Iliwarudisha nyuma, lakini wakapata sare pia nyingi. Wakawa na changamoto sana ya kuscore magoli kwa sababu safu ya ushambuliaji ya Simba haikuwa bora sana msimu huu. Ndio maana ukiangalia mtu wa mwisho ambaye anaongoza kwenye kikosi cha Simba na magoli 8. Kwa hiyo walikuwa na msimu mgumu kiasi, na nafikiri ni baada ya kutumika kwa muda mrefu katika misimu minne mfululizo, kuna wachezaji walikuwa na fatigue kiasi kwamba wakapoteza ubora. Si kwamba si wachezaji wazuri, ni wachezaji wazuri sana, lakini wametumika kwa muda mrefu, na unavyofanya kazi kwa muda mrefu kuna ufanisi unashuka. Of course Azam nao walisajili vizuri sana. Mimi timu ambayo nilikuwa na bet kwamba labda ita challenge ubingwa kwa kiasi kubwa ilikuwa ni Azam, kwa namna ambavyo walikuwa wamefanya signings zao sikuwa nzuri sana. Walikuwa wameingiza wachezaji wenye quality, likewise akina Idris Mbombo ambaye amemaliza na msimu kwa hat-trick nzuri sana katika mechi ya mwisho, lakini amefunga magoli 9 na nafikiri mwezi Juni ata contest mchezaji bora wa mwezi Juni. Amekuwa na performance nzuri sana. Rogers Kola ilikuwa ni fantastic performance. Alianza akiwa down msimu lakini akachanganya, akaperform vizuri sana katika game zile za round nafikiri 10 za mwisho. Kwa hiyo mwishoni na wenyewe walidondosha point, wakapoteza michezo, wakatoka sare, wakajikuta wamejiengua katika mbio za kuwania ubingwa, lakini wakajikuta wanapambana mpaka siku ya mwisho kutafuta nafasi ya tatu ambao automatically inawapa ticket ya kwenda kucheza kombe la shirikisho barani Afrika, kwa maana mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo katika zile nafasi zile tatu za juu ilikuwa ni nzuri, lakini Yanga walikuwa wamewaacha mbali sana. Nafikiri walikuwa bora katika maeneo mengi kuliko timu nyingine ambazo zilikuwa ni washindani wao, kwa maana ya Simba, Azam, Geita Gold wame fight sana mpaka dakika ya mwisho wanakuja kushika nafasi ya 4, na hatima yao ya kwenda kimataifa inategemea sasa mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya Yanga na Coastal Union, kwa sababu Kwa mujibu wa kanuni za mashindano, kama itatokea Yanga anakuwa ni machampion ama mabingwa pia wa Azam Sports Federation Cup, maana yake mshindi wa tatu na wa nne wa NBC Premier League watakwenda kucheza kombe la shirikisho. Lakini ikitokea Coastal Union wakawa ni mabingwa wa kombe la FA, maana yake ni kwamba mshindi wa tatu na mshindi wa kombe la FA ambaye atakuwa ni Coastal Union watakwenda kucheza kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Geita Gold, bravo, kongole kwao. Wamefight sana mpaka dakika ya mwisho, wameshika nafasi ya nne. Wanasubiri hatima ya FA final ili wapate nafasi au wasipate nafasi, lakini good luck kwa wametoa mfungaji bora.
Sawa.
Kutoka mfungaji bora kule mwisho, Mama Jane bye bye kwa Biashara United, wanajeshi wa mpakani. Misimu minne mizuri, msimu uliopita wamecheza mpaka kombe la shirikisho. Lakini jana wanashindiliwa magoli 4 ya adabu, adhabu kubwa sana, wanashushwa bila huruma na Azam. Wameaga ligi katika nyakati ambazo tuliwahitaji, lakini ndo hivyo, lazima mmoja ashuke, wawili washuke, wapande wengine ambao washapanda, of course DTB wamepanda, AF wamepanda. Kwa hiyo wao bye bye Mama Jane. Kwa Prisons Mtibwa Sugar anakwenda kucheza playoff, hawa watauana. Watauana.
Yaani Prison na Mtibwa watachimbika.
Hawa watauana nakwambia. Manake ukiangalia kikosi cha Mtibwa Sugar sio kibaya, kina wachezaji wazuri, akina Saidi Hamisi Ndemla, akina Brian Mayanja, akina Deo Kanda. Of course game time kwa Deo Kanda imekuwa ni ndogo, hapati nafasi sana ya kucheza. Wachezaji kama akina Ismail Aidan Muhesa, akina Nziga Masao Steve, unaona wachezaji waliokuwa nao, akina Isa Rashid wale, akina Joseph Mkua Mkele, Shabani Kado, akina Jeremia Kisubi, wachezaji wazuri. Sema football wakati mwingine inakupa adhabu kubwa sana. Mtibwa msimu wa tatu sasa, Prisons the same, wana wachezaji wazuri, Jeremiah Juma, akina Mwamba Benjamin Asukile, akina Ezekiel Mwashilindi, Vedatus Mwihambi, Nurudini Chona. Yani unashangaa kwa nini wako kule chini waliko, na dakika ya mwisho wanapoteza na Ruvu Shooting, na walikuwa mwisho muda mrefu, wakasema hatushuki. Sasa wamepata karata angalau ya kucheza playoff, ambao wanakutana na Mtibwa, watauana hao. Watauana, mimi nakwambia.
Nimezungumza na watu tofauti tofauti, tathmini ya kikosi bora lakini pia mchezaji bora. Wamemtaja Djigui Diarra kama miongoni mwa mchezaji bora kabisa katika ligi yetu ya NBC kwa msimu uliomalizika. Unadhani ni kwa nini wanampatia Djigui Diarra?
Djigui Diarra Mdaka Mishale ni miongoni mwa magolikipa waliofanya vizuri sana msimu huu, na si ajabu kuona watu wengi wanamrate kama wachezaji wanaweza kawania tuzo ya mchezaji bora msimu, na of course anastahili, na si ajabu kuona goalkeeper anawania tuzo ya mchezaji bora. Hata beki anaweza kuwania tuzo ya mchezaji bora. Mchezaji yoyote so long as ana outstanding performance katika msimu, ana clean sheet nyingi, amekuwa na msaada mkubwa sana kwenye timu, amekuwa kiongozi katika nyakati ambazo defenders wa Yanga wanafanya makosa. Unajua kuna goalkeeper ambaye anasimama kama goalkeeper, anatimiza majukumu yake 100%, kwamba anaweka milingoti mitatu salama, nyavu zinakuwa salama, au sio? Na kuna goalkeeper ambaye anafanya kazi yake, lakini pia anafanya kazi ya kuongoza wenzake. Kwa hiyo Djigui Diarra anafanya kazi mbili, ya kulinda goli lake, lakini pia ni kiongozi wa defense line ya Yanga. Ni mara nyingi tumemuona akimkoromea kwa ukali kidogo Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job. Mara nyingi tumemuona akikoroma dhidi ya Juma Shaban. Hajali kama ni mchezaji mwenye experience kubwa, wala hajali kama ni Juma Shabani. So long as umefanya makosa atakuja atakukaripia pale ambapo wewe umefanya makosa. Kwa mfano, labda kuna mpira ambao mpinzani amepiga long range, mmemwachia pige na yeye ameokoa, ataanzisha, lakini utamuona na react kwamba sitaki tena hii, sitaki tena mfanye makosa kama haya. Atamfuata mtu mmoja mmoja. Ile ni leadership spirit ambayo anayo Djigui Diarra, na nafikiri inamcompliment kuwa miongoni mwa magolikipa bora kabisa Ukanda huu wa Afrika Mashariki wanaocheza ligi ya Afrika Mashariki, kwa maana ukanda wa CECAFA. Lakini Afrika pia ni goalkeeper bora kwa sababu anacheza timu ya taifa ya Mali. Kwa hiyo watu wanapomrate kuwa katika level ya kushindania mchezaji bora, mimi ni 100% yes na ni big yes. Nadhani anastahili na amekuwa na kiwango bora ambacho mimi mwenyewe namhusudu sana mwamba yule, na amecheza mechi nyingi of course. Appearance yake ni kubwa sana. Yanga ameruhusu magoli 8 na yeye ndo amecheza mechi nyingi kuliko golikipa mwingine yoyote ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa of course yeye ndo amekuwa na mchango mkubwa sana katika goalkeeping ya Young Africans, machampion wa ligi ya Tanzania, machampioni bora, machampioni wa muda wote wa soka la Tanzania, champions of all time. Wamepiga mwingi sana wananchi, wamestahili bwana.
Umezungumzia Djigui Diarra, tutakuja baadaye utuambie moja ya save ambazo unazikumbuka zilikuwa za hatari sana, lakini sasa hivi tuzungumzie bato ambayo wameionyesha George Mpole pamoja na Fiston Kalala Mayele kuanzia msimu unaanza mpaka unaisha. Mwisho wa siku Mpole ndiye ambaye anaibuka kuwa kinara. Ilikuwa kwa vipi?
Make hapo kwanza nicheke. Make hapo ngoja kwanza nicheke. Unajua mimi nilitangaza mechi ya mwisho ya Yanga na Mtibwa Sugar, mechi ambayo mwalimu Mohamed Nasir Nabi alipumzisha wachezaji kadhaa wa kikosi cha kwanza. Nadhani ni kwa sababu ya fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Coastal Union Julai 2, Sheikh Amri Abeid Arusha. Hakumpumzisha Mayele ambaye ndo top performer, top scorer wa kikosi cha Yanga. Nadhani ni kwa sababu alikuwa anaangalia possibility ya yeye kufunga goli na kuibuka mfungaji bora, kwa sababu ilikuwa ni mechi ya mwisho ya NBC Premier League. Na George Mpole na Geita Gold walikuwa wanacheza game ngumu sana na Coastal Union Wagosi wa Kaya. Mimi nilikuwa niko katika final day go rush. Unajua hiyo final day go rush ni mechi ambayo ni match of the day ambayo inajumuisha mechi zote na matukio ya mechi zote. Kwa hiyo Mpole akifunga goli mkwakwani inagawanywa screen chini pale. Unaona goli la Mpole, baadaye wanaleta full screen. Kwa hiyo mimi kama commentator wa siku natakiwa nitangaze kwamba jamani, mkwakwani Mpole amefunga. Na of course Mpole alivyofunga goli zuri sana mkwakwani, kaletewa goli la Mpole. Nikasema Mpole amefunga huko, amefunga goli la 17 na hivi tunavyozungumza ndo top scorer wa NBC Premier League. Na zile salamu bila shaka watu wengi walikuwa wanazipata kwa sababu ilikuwa inafuatiliwa mechi ya Geita Gold ambao walikuwa ni wageni wa Coastal Union na Mtibwa ambao walikuwa ni wageni wa Young Africans. Kwa hiyo vita ubingwa ilikuwa finally done. Hakuna mtu tena ambaye anafikiria labda rekodi ya Yanga kutokupoteza mchezo katika mechi 30 ndio ilikuwa jambo la msingi zaidi. Lakini kwenye ubingwa tayari walishafanya paka paredi, wakashangilia, wakafurahi na habari hizo za ubingwa za mwananchi. Watu wanaona sawa tunamaliza ligi. Lakini vita kubwa ilikuwa ni hawa wawili, George Mpole na Fiston Kalala Mayele. Na sio jana tu, hawa wameanza kukimbizana muda mrefu. Kuna muda Fiston anakuwa juu goli moja, anaweza kazidi mawili, Mpole anakuja ku equalize. Walikuwa wanapishana moja moja, huyu anafunga, huyu anafunga, anakuwa juu, huyu anakuja funga, huyu anakuwa juu, mpaka siku ya mwisho wamefungana 16-16. What a battle. Alafu ni mchezaji wa kigeni ambaye ni miongoni mwa wachezaji bora kabisa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati na hata kusini mwa jangwa la Sahara. Fiston Kalala Mayele amesha perform na amesha prove, no doubt, yani ni miongoni mwa top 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 striker. Yani unataka nini? Yani hana mfano wake, ni miongoni mwa jamaa wanaofight kweli kweli. Mpole mzawa, mtoto mzaliwa wa Mbeya, amehaswa kwenye soka la Tanzania muda mrefu, anapambana, amepigana mpaka siku ya mwisho. Ukimsikiliza Mayele alikuwa na compliment kwamba Mpole ni bora na alikuwa anampa sifa. Ukimsikiliza Mpole alikuwa na compliment kwamba Mayele ni bora, na ukiwasikiliza kila mtu alikuwa anasema mimi sishindani, naisaidia timu yangu na nafanya kazi yangu kuichangia timu yangu ifanye vizuri, lakini moyoni alikuwa anajua.
Lakini kupitia pia ukurasa wa Instagram wa Mayele ametumia pia kumpongeza.
Of course, muona Mayele ni humble man, ni muungwana mno.
Vita imekwisha, ameshindwa, amekuwa wa pili, amechukua nafasi yake kupitia Instagram page kumpongeza officially Mpole kwamba umefanya vizuri na amemtakia kila la heri. Ile ni humbleness aliyokuwa nayo Fiston Mayele, na yule ni mshindani wa kweli. Asiyekubali kushindwa si mshindani. Unajua sisi Waswahili ngozi nyeusi, mara nyingi tuna roho ya kwa nini hatukubali kwamba huyu ni bora, huyu amenishinda katika haki, huyu amestahili. Lakini Mayele ni Mkristo, Mayele ni muungwana, Mayele anaamini kwenye kushindana, kuna kushinda na kushindwa. Yeye ameshindwa, amempongeza. Kwa hiyo battle ya Mpole na Mayele ilikuwa ni sweet, sweet, ilikuwa beauty, beauty ya kuvutia sana. Mwisho wa siku mechi ya mwisho imeamua, George Mpole anashinda Golden Boot akiwa na magoli 17 dhidi ya 16 ya Fiston Kalala Mayele. Mimi nampongeza binafsi, amepambana sana, amekuwa na kiwango cha mwendelezo toka mechi ya kwanza. Kuna nyakati alikuwa amepitia ukame, hafungi, kuna muda anakuja anafunga, ameendelea kupambana kufunga magoli 17 si haba. Na karibuni hapa wachezaji wa Kitanzania ambao angalau wamefanya vizuri na kuibuka wafungaji bora, yupo Simon Msuva akiwa Yanga, lakini pia John Raphael Bocco. The rest wamekuwa akiacha kiatu kienda kwa wapinzani. MK14 Meddie Kagere kashashinda kiatu cha dhahabu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna tambo ya Miss Jocelyn kashashinda. Kwa hiyo wageni walikuwa wanaonekana wanafanya vizuri, lakini kwa George Mpole tena anacheza Geita Gold. Unajua wengi wameshinda wakiwa wanacheza Yanga, Simba, Azam mara kadhaa, ambazo timu ambazo mara nyingi kwenye mechi zinakuwa ni dominance na zinakuwa ni favorite kwenye game nyingi za ligi kuu. Lakini yeye ameshinda kiatu kwenye timu ambayo mara nyingi kicheza na timu wakubwa inakuwa ni second team. Geita ikicheza na Yanga, ikicheza Simba na Azam ni second team. Wengi wanawapa nafasi wakubwa. Timu yake haicreate nafasi nyingi kama ilivyokuwa kwa Yanga, kama ilivyokuwa kwa Azam, kwa Simba, ambao utakiangalia hata mgawanyo wa magoli ni wengi wamefunga magoli above 5. Lakini yeye utakuta kwake yeye amefunga magoli mengi, wanaofuatia na magoli machache machache, labda 5, mwingine na mawili matatu, kwa maana create nafasi nyingi chache ambazo wanafunga yeye anatumia. Kwa hiyo bravo, kongole George Enoch Mpole, amestahili, anahitaji kupongezwa sana. Lakini kongole pia kwa Fiston Kalala Mayele, ameonyesha kiwango kikubwa sana, ameleta ushangiliaji wa taifa, watu wamefurahi, watu wametetema.
Kumbe wale ushangiliaji ni wa taifa.
Ni wa taifa kiukweli. Yaani mimi kwangu mimi nafikiri staili bora ya kushangilia msimu inatakiwa iende kwa Fiston Kalala Mayele. Ile ndio staili namba 1 ya kushangilia katika NBC Premier League. Imebaki kuwa staili ambayo imewasisimua watu wengi kila mahala, kila rika. Yaani mimi mwenyewe naikubali. Mimi mwenyewe naikubali ile bwana. Of course ni nzuri sana. Nafikiri staili ya pili kwa ushangiliaji inakwenda kwa Pape Ousmane Sakho. Hajafunga magoli mengi, lakini ilikuwa ni kutetema dhidi ya kunyunyiza. Lakini the best ilikuwa ni Mayele, second best ilikuwa ni Pape Sakho. Ya tatu mimi ni ile. Unajua hii? Kuku kishingo hiyo, Akina Jeremia Juma kuku kishingo.
Tanzania Prison.
Wanaenda namna ile, Wanakera. Kwanza kwa nini wacheze playoff? Wanatakiwa wabaki tuendelee kuwaona. Watauana na Mtibwa wale.
Sawa, tukumbushe katika mechi ambazo umewahi kutangaza kitu ambacho hutakisahau, yani kwa msimu mzima, mechi ambazo umetangaza.
Mimi nafikiri moment bora zaidi ni ile ambayo Yanga wanafunga goli ambalo linawapa ubingwa officially. Yanga amekosa kombe kwa misimu minne. Au vipi bana? Kwa hiyo kuna magoli yale ambayo yametengeneza historia. Kwangu mimi goli la Mayele dhidi ya Coastal Union. Umeona bwana? Mayele, Mayele, Mayele. Kama Saje ile, ndo huyo huyo. Umeona? Dhidi ya Coastal Union. Ilikuwa ni goli ambalo limenikumbusha vitu vingi sana. Kwanza Mayele ndo alifunga goli la kwanza la Yanga msimu huu, kwa maana ngao ya jamii dhidi ya Simba, uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo yeye ndo alianzisha safari marathon ya Yanga kutafuta ubingwa baada ya kupita misimu minne, na hii ilikuwa ni baada ya usajili mkubwa ambao wameufanya. Lakini mechi ya mwisho ambayo ilikuwa inaamua rasmi wao ni mabingwa, anakuwa mchezaji anafunga goli la kwanza dhidi ya Coastal Union. Was fantastic move, Fantastic moment. Aliyeanza ndiye anayemaliza. Alafu akaja akafunga goli lingine kwenye hiyo mechi akawa mawili, kwamba nashindilia safari ya wananchi, kwamba mimi Mayele mgongoni mwangu nikifunga magoli kuliko mtu mwingine yeyote ndani ya Yanga, nikianza na Yanga katika marathon ya kutafuta ubingwa nahitimisha na wananchi. Yule mtu ametengeneza historia ambayo hawezi kufutika miongoni mwa wanayanga. Wanayanga walipitia mateso, wanayanga walipitia huzuni kubwa, wanayanga walikuwa down all the time, wanayanga wameringishiwa kombe, walikuwa wanalisikia harufu tu likipita pale Msimbazi, sio mbali Msimbazi ya Jangwani. Uliona Yanga juzi walivyo kwenye paredi, wamepita Msimbazi, walisimama muda mrefu na Mayele akatetema. Wana mengi, sio kwamba wametetema tu, lakini wamesharingishiwa misimu minne, wanasikia harufu tu kama pilau tu. Nani huko Msimbazi, huko kombe, wanainama namna hii. Wakirudi kwao wako hoi. Msimu unaofuata harufu kwa jirani linakwenda kabatini, wapi huko Msimbazi? Wanainama. Kwa hiyo wameteseka kweli kweli. Hata yule kigelegele alisema I love you Yanga. Akasema kwamba hakuna aliyeandika barua kuishabikia Yanga, tumeipenda wenyewe, acha ituue. Na ingewaua kweli.
Yaani alikuwa radhi.
Wakati ule ingewaua kweli, walikuwa wanateseka kweli. Lakini alivyokuja GSM akaweka mzigo mrefu sana, na hii ni pongezi kwenda kwa Halib Said Mohamed, rais na mkurugenzi wa makampuni ya GSM. Yeye amecheza karata mbili dume. Msimu uliopita aliingia sokoni akimtanguliza jemedari wake Engineer Hersi Said kutafuta wachezaji. Wakarecruit wachezaji, wakaingia vitani, wakashindana na Simba. Simba walikuwa bora sana, Simba wakashinda. Wakakaa chini, wakaenda kwenye ile map kutengeneza ile ramani ya kivita, yani kama jenerali au vipi John Mkunda yule ambaye ametangazwa jana na Rais Samia Suluhu Hassan, mkuu wa majeshi ya ulinzi. Yani inatengenezwa ramani moja dume hivi kwamba sisi tunaingia tena sokoni. Wakaenda wakasajili nyota wa uhakika, nyota wenye viwango, wakaingia kwenye chimbo, wakatengeneza timu na Nabi, wakaingia kwenye vita, kikapigika kikapigika, wakapiga kulia, wakapiga kushoto, wakatema kulia, wakafukia kushoto, wakaupiga mwingi sana, wakashinda, wakaburudisha, wakashinda, watu wakaenjoy mpira wa wananchi. Mwisho siku wanashinda ubingwa kwa pointi nyingi tofauti dhidi ya mnyama Simba, bingwa mtetezi. Au viwana? Kwa hiyo wamekuwa bora sana, lakini man of the show alikuwa ni Mayele. Ndio maana nikamwambia magoli yake yale mawili ya siku ya mwisho mimi amenikumbusha mbali, na nampongeza sana Fisto.
Ndio ambayo hautayasahau.
Mazuri sana, mazuri sana ambayo alitengeneza historia. Yako mengi, lakini hayo mimi na dedicate kwa the man himself Fiston Kalala Mayele, mtu dume.
Sawa, mimi nikutakie safari njema kule ambako ulikuwa unaelekea.
Kweli nakushukuru bwana. Alafu wewe mimi ndo naondoka.
Sawa, sio ulikuwa unasema utachelewa.
Kuna lolote? Kuna lolote?
Hakuna.
Mbona uniulize kuhusu kutangaza bwana kwamba msimu umekuwaje?
Kutangaza. Sasa ndo umeelezea hapo magoli.
Kwenye kutangaza nimetangaza vizuri, lakini wewe unaonaje?
Umetangaza vizuri mashallah.
Au nimebabaisha?
Na salamu si nilikuletea.
Nimebabaisha babaisha.
Salamu si nilikuletea.
Unajua siku hizi bwana unaweza ukatangaza kwambia huyo amezeeka, hana lolote. Huyo zamani bwana. Mambo yako mazuri eh?
Mambo yalikuwa mazuri kabisa.
Mambo yako mazuri. Sako! Sauti bado ipo. Mayele Mayele Mayele.
Hebu tupashie sasa msimu unaofuata au kidogo.
Acha mambo yako, ligi imeisha. Ligi imeshaisha sasa hivi.
Kidogo.
Bwana, ligi imeshaisha sasa hivi natangaza sasa hizi naenda kula bata namna hii. Burudani walete kwa heri.
Mtazamaji wa Mpenja TV, ni Baraka Adson Mpenja huyo, mmoja ya watangazaji wazuri kweli kweli katika Azam Media, wanatangaza mechi live kabisa. Natumai utakuwa umepata burudani ya kutosha. Amezungumzia magoli ambayo hata kuja kuyasahau, lakini pia amezungumzia tathmini ya msimu mzima kuanzia ulivyoanza mpaka ulivyoisha. Ametuma magoli mawili yale ambayo Young Africans walicheza dhidi ya Coastal Union ya Fiston Kalala Mayele kuwa ni magoli yake bora kabisa kuwahi kutangaza kwa msimu 2021, msimu 2022. Naitwa Latifa Mwana Wanafi, ni shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Nilikuwa na Albert Mringo.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili, ua ua. Mwana Simba hilo.
Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.